Na mtazamaji wa Global TV, ripoti za Global TV ni kutoka viwanja vya Mo Arena Bunju hapa kuzungumza na wachezaji wa Simba ikiwa ni Media Day leo. Tusikie wanazungumza nini baada ya break fupi hii ya kupisha michuano ya international, kwa maana mechi za kirafiki ambazo zimeahirishwa hazikuchezwa, lakini pia kuelekea kumaliza ligi kuu soka Tanzania bara. Anthony anazungumza nini mpaka sasa? Tuzungumze naye. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, mambo yanaenda.
Likizo imesemaje mpaka sasa?
Likizo tunashukuru Mungu tumeshamaliza, tunaenda wiki ya pili sasa hivi tumerudi kutrain. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Lakini mapumziko yalikuwa mazuri.
Mapumziko mazuri.
Yalikuwa mazuri.
Likizo ya hiari au ya lazima?
Ilikuwa kama ni lazima wiki moja lazima tupumzike. Tunashukuru lakini.
Tuambie mpaka sasa unaizungumziaje ligi kuu soka Tanzania bara kwa mlipofikia?
Ligi kuu imekuwa ni ngumu always kwa sababu timu zimejiandaa vizuri na mpaka hapa tulipofikia tuna gap la pointi 2, kwa hiyo bado ligi ni ngumu, na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kumalizia mechi 5 vizuri, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya timu, kwa sababu bado tuna nafasi. Mechi mbili, gap la mechi mbili sio nyingi sana, na ukiangalia bado tuna mechi 5 mbele yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajiandaa vizuri kuhakikisha tunamaliza tukiwa tupo ndani ya malengo yetu.
Ukitazama msimamo wa ligi kuu, nini kinakujia kichwani ama wachezaji mnazungumza nini zaidi?
Kiukweli tukiangalia msimamo wa ligi, kinachotujia zaidi ni kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Bado tuna kazi ya kufanya ukilinganisha kwamba historia ya timu yetu kwamba tuna misimu minne, tunaamini mashabiki bado wana nafasi sana ya kutamani timu inapata kombe. Kwa hiyo so far so good, tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba gap la pointi 2 tunaliziba na tunakuwa mabingwa msimu huu inshallah. Yeah.
Eneo lipi la uwanja unalifanyia kazi zaidi ili kuendelea kuwa imara zaidi?
Nafikiri ni final third, eneo la mwisho la ushambuliaji ndio imekuwa likijirudia kichwani mwangu mara zote na kuhakikisha kwamba na improve better leo kuliko jana, ili kesho, yani kesho hiyo tofauti na jana. Kwa hiyo na alhamdulillah naendelea kupambana, naamini hakuna mchezaji ambaye huwa amekamilika. Kila mchezaji ana mapungufu yake na kwa homework yake ana uwezo wa kurekebisha. Kwa hiyo so far so good, tunaendelea kupambana na naendelea kusikiza pia maelekezo ya mwalimu, namna gani nifanye, namna gani nifanye timu tukiwa na mpira, tukiwa hatuna, basi nahakikisha nazidi kufanya vizuri inshallah.
Mashabiki wanakupa motisha gani pindi ukiwa uwanjani?
Ile unakuta umefanya labda mistake lakini wanapiga makofi, ile inatoa sana moyo kwa mchezaji, kwa sababu unakuta umefanya mistake afu mtu anakupa moyo, ile kiukweli ile inajenga mtu kufanya vizuri zaidi na hata kuona da nisiwaangushe mashabiki, na especially mashabiki wa Simba ni watu ambao wanapenda sana wachezaji wao. Ikitokea mtu umefanya vizuri wanakupongeza, ikitokea umefanya mistake wanaweza wakakuponda, lakini kwa njia nzuri ya kukujenga ili uwe bora zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni watu ambao wanatoa sana motisha kwa wachezaji wao, na sisi tuna appreciate sana uwepo wao.
Mechi gani msimu huu ilikuwa ngumu sana unasema kweli hii ilikuwa mechi upande wa
Ilikuwa ngumu zaidi, yani ngumu sana. Ligi kuu, klabu bingwa, FA, Muungano au Mapinduzi, maana tumecheza sana nani hapa.
ligi kuu? Ligi kuu.
Ligi kuu, mechi ambayo ilikuwa ngumu.
Yes.
Mechi ambayo ilikuwa ngumu ligi kuu msimu huu.
Kweli leo game ilikuwa ngumu, tumetoka lakini nakwambia mganga majini yametoka, mganga aka Yeah.
Yuko hoi. Ni mechi ya nani? Mechi ya nani?
Zote iko the same.
Mimi naona kama zilikuwa ni, ingekuwa labda kwenye mechi nyingine ningetolea mfano, lakini kwenye mechi za ligi kuu nafikiri msimu huu yani mechi zilikuwa kama hazina utofauti mkubwa sana. Ya, hazina utofauti mkubwa sana kwa sababu hata ukiangalia kuna baadhi ya mechi ambazo zilikuwa ngumu, tuseme labda na wapinzani wetu tulideserve kushinda. Kwa hiyo kuna zile mechi ambazo wakasema da zilikuwa kweli ngumu, labda nafikiri kwenye ligi kuu msimu huu hapana, nyingi zilikuwa za kawaida.
Ndio, mnajisikiaje kama wachezaji msimu huu hamjapoteza dabi zaidi ya kutoa sare, kutoka kupoteza mechi 7 mfululizo?
Kiukweli sisi kama wachezaji hii imetuongezea kitu na inatupa, kiukweli imetupa moyo, lakini pia sisi kama wachezaji Tunaamini kwa namna ambavyo tulikuwa tunajiandaa, yani matokeo ya ushindi kwetu yalikuwa ni better zaidi, kwa sababu sometimes mpira una matokeo tu ya kusikitisha kama hivyo. Inawezekana mechi ikawa ni kwetu kushinda, lakini tunaambulia sare. Lakini tunashukuru kwa kutokea kupoteza kwa wapinzani wetu, mpaka sasa hivi tumekuwa tunapambana na kuona kabisa tunacheza mechi ushindi unapatikana. Kwa hiyo kiukweli kwetu sisi imetuongezea sana nguvu.
Haya, mimi nikushukuru sana.
Asante, shukrani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.